Kwingineko, mtazamaji, siku chache tu baada ya kubomolewa kwa shule ya St Francis katika eneo la Mang'u, Gatundu Kaskazini, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amejitokeza kulaani vikali hatua hiyo, akitaja kitendo hicho kuwa uharibifu wa rasilimali za umma na ishara ya siasa chafu zinazoibuka katika kaunti hiyo. Wakiunga mkono kauli hiyo, wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Geoffrey Mucheke walisema ni aibu kwa viongozi kutumia nguvu na uharibifu badala ya mashauriano na ushirikiano katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Wamatangi kwa upande wake alisema ni jambo la kusikitisha kuona juhudi za serikali ya kaunti za kuboresha elimu zikisambaratishwa kwa manufaa ya kisiasa, akisisitiza kuwa hakuna sababu yoyote ya msingi ya kubomoa kituo hicho kwa kisingizio cha kujenga mradi mwingine wa umma.
As a governor, I condemn that action completely. And I say that is no way to run any government, that any elected member of parliament or any elected person would think that after public resources have been utilized to build a public institution, that the next best thing is to send people at night kuvunja vunja hiyo institutions.
Na mtu kwa sababu ati anataka kujenga sijui TVET anakuja kubomolea watoto hawa wadogo shule yao. Mbunge wa kule Gatundu North, Mheshimiwa Kururia, ameonelea kwamba watoto ambao walikuwa wanasomea hiyo shule, watoto wa wale wazazi ambao hawana uwezo kama wale wa kupeleka watoto wao private schools, ndio wameharibia shule yao.
Want to kill the dreams of the babies. And how are they killing the dreams of babies? Demolishing. And then wanatuambia ni JSS, JSS. Tukienda kujenga kule Matongoro tulionyeshwa kwa tea plantations na tumejenga, watoto wetu watafika huko because Mungu alisema kwenye watafika watafika.
Tukiachana na hayo.